Kampeni za kisiasa za mkondo wa lala salama katika kaunti ya Siaya wikendi hii. Kila mrengo ukiwarai wenyeji kumchagua mgombea wao kutoa kiti cha ugavana wa kaunti hii kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 17 wiki ijayo. Wanasiasa wa CORD wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Wiper David Musila na seneta wa Siaya James Orengo waliendelea kumpigia debe mgombea wa ODM Cornel Rasanga.
Kila mtu ajue ya kwamba hapa tuko kwa eneo ya CORD na ya ODM na ya Raila Amolo Odinga,
wakiwataka wenyeji kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi namna walivyojitokeza kwenye uchaguzi mdogo wa kaunti ya Makueni ambako CORD ilitwaa ushindi.
Hatutaki mrudi nyuma, tunataka tuwe kitu kimoja, tunataka tupige kura sawa sawa. Kama kwa mfano mliambiwa Junior alipata Makueni Senate kwa 92%. Kwa hivyo tukasema tuje hapa tuwaulize nyinyi watu wa Siaya kama mtapigia Rasanga kura ili awe gavana wenu, na kama nikumpigia kura kwa wingi, mtapiga kwa wingi.
Rasanga akitaka rejeshwe kama gavana kuendeleza miradi aliyoanza.
It will be not be good for Siaya people to vote in somebody else because my programs were already in place. I had already set a cabinet, I had already set a board, and if he comes in, it took me 4 months to set the board. It will take him another 4 months to set the board. It is taking us 3 months to do a by-election. If you add 4 plus 4 plus 3, it is 11 months.
Mgombea wa kiti hicho kwa tiketi ya chama cha National Agenda Party of Kenya William Oduol vilevile aliandaa mikutano kadhaa ya kisiasa eneo hili akiwa na matumaini makubwa ya kutwaa kiti hicho, akisema na umaarufu zaidi ya wapinzani wake.
Sisi tumeamua ya kwamba tutachagua mtu, sisi hatutachagua party.
Ni wikendi ya mwisho kabla ya uchaguzi mdogo kuwania kiti cha ugavana cha kaunti ya Siaya, na wawaniaji mbalimbali wanaendeleza kampeni za kujaribu kutwaa kiti hiki kilichoachwa wazi baada ya mahakama kuu kubatilisha kuchaguliwa kwake Cornel Rasanga kama gavana wa kaunti hii. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Siaya.